Kama zile nafasi huenda Rais William Ruto alimwambia niletee watu wawili, ungedhani nani sasa Jalango mwingine angeweza kumpeleka?
Angeita footballers ambao upcoming stars. Kuna Kelly Madada huyu wa FC Leopards. Kuna Joe Waithera huyu wa Murang'a Seals. So many good talented players in this country. Na unajua rais, next year tuko na AFCON 2027. We want to create a serious team ambaye itamalizana na hii mambo mapema asubuhi. Tunataka Kenya ishinde hii AFCON 2027. Lakini mambo ya kupeleka sijui Masagara, Masagara is a content creator na tunampenda sana. Especially Masagara akituambia Arsenal wamepigwa. Hiyo ndio kitu inatufurahishanga sana. Kuona Arsenal wamepigwa na Masagara amerespond. Ah, hiyo inatufurahisha sana. Yes. Lakini mambo ya kupeleka sijui mambo sijui ya Masagara sijui na huyu wa Arsenal. This is content creator of Arsenal. Ah, that is not important. That is not important.
Kwa sasa that's not important.
That is not important.
Nasema hizo hela zingetumika kuwapeleka wachezaji pale.
Wachezaji talented. Kenya, we have talent in this country. We have good players in this country. Tuko na mtu kama Ryan Wesley Ogam. Amekuja tu juzi, angalia vile anacheza. Hata ameweka Olunga bench. Ni kama Olunga 2027 atakuwa bench. Ni Ryan Wesley Ogam. Ah, lakini mambo ya sijui ya Jalas. Comedians. Comedians sione kama wataingia parliament. Maybe county assembly. Maybe county assembly.
Kwa hivyo unasema Eric Omondi awanie kiti cha MCA.
MCA. Lakini mambo ya parliament, legislation, we don't want jokes.
Si pia yeye ni county legislator akiingia pale MCA?
Mambo ya county unajua si kama mambo ya national matters. Sasa mtu kama Jalango, first of all, blunder ya kwanza aliingia member of parliament within 2 weeks ameingia State House. Aya, few months later amevotia finance bill. Sasa hapo ndo aliharibu kabisa kuvotia finance bill, hapo ndo Jalas alijipeleka nyumbani asubuhi. Lakini mambo hii ya comedy, comedians, 2027 hatutaki comedians parliament. We want serious people.